We now switch to the other side of the political divide. CORD leaders have now joined clerics in the country in their call to the government to keep off the affairs of the church. Raila Odinga, Moses Wetangula and Senator Boni Khalwale maintained that the constitution guaranteed the freedom of worship. They were speaking at the Bukhungu Stadium in Kakamega during the funeral service for gospel singer Ben Bahati.
If some so-called pastors are actual criminals, then it is the government system that fails to vet and get genuine people who can be pastors, who register them. They should arrest those criminals and not involve peace-loving people, good pastors like Ben Bahati. I hear the deputy president was coming here. I was going to tell him, this is a clear sign that the government is not in charge.
Ile sheria Attorney General anatengeneza itakuja mbele yetu. Tunawaambia makanisa, count on us. We will not allow the passage of any draconian law. Na lazima mjue kila mahali duniani serikali ikipoteza mwelekeo na ikianza kuyumbayumba huwa inarukia kanisa.
Sio hii ambayo wanafanya sasa peke yake. Juzi wameleta sheria ingine kusema kwamba mashirika ya kibinafsi ambao wanapata pesa kutoka ng'ambo wasipate pesa zaidi ya asilimia 15 peke yake. Ati only 15% they can get from outside. Na nyinyi mna marafiki kutoka ng'ambo, mko hapa na marafiki kutoka Amerika. Hamjui kama serikali tayari inapiga marufuku kupata pesa kutoka kwa wale watu.